Na mtazamaji, sasa wale ambao ni wabunge wa muungano wa Azimio la Umoja na wale ambao ni wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja sasa wanatishia kuweza kufanya maandamano na wanamshinikiza kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga kuweza kuitisha maandamano ya kuweza kupinga ama maandamano ya kumfurusha yule ambaye ni balozi wa Marekani hapa nchini Kenya Meg Whitman. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba wale ambao ni wabunge wa muungano wa Azimio la Umoja sasa wanataka Raila Amolo Odinga atangaze siku za maandamano, ambapo nataka yule ambaye ni waziri ama balozi wa taifa la Marekani hapa nchini Kenya, namzungumzia Meg Whitman, aweze kufukuzwa hapa nchini Kenya kutokana na matamshi yake ambapo alisema kwamba uchaguzi mkuu uliopita ulikuwa ni uchaguzi wa uwazi na wa uhuru na hakuna kura ambazo ziliweza kuibwa, maneno ambayo yalipingwa vikali na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga. Na kisha baadaye tuliona hata yule ambaye ni Rais William Ruto aliweza kuingilia kati na akasema kwamba kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga anafaa kuweza kuheshimu mabalozi wa mataifa mengine, kauli ambayo iliungwa mkono na yule ambaye ni naibu wake Rigathi Gachagua. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na pendekezo hili la wabunge wa Azimio la Umoja ambao wanadai kwamba sasa yule ambaye ni balozi wa Marekani anafaa kufukuzwa hapa nchini Kenya, na sasa wanataka Raila Amolo Odinga aweze kuandaa maandamano.